Leo ni siku ya Alhamis tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi niko vizuri sana, naitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni Habari Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya filosofia duniani, serikali imeombwa kuanzisha masomo ya falsafa katika vyuo mbalimbali nchini ili kusaidia kukuza demokrasia na maendeleo ya nchi. Austin Baird yeye amefuatilia siku hii na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamim Adam.
Mtu mwenye busara husema kwa sababu ana kitu cha kusema, lakini mjinga husema kitu hata kama alikuwa hana kitu cha kusema. Hii ni moja ya nukuu za mwanafalsafa Mgiriki anayejulikana kwa jina la Plato. Falsafa hutokana na maneno mawili ya Kiyunani, yani Kigiriki, ambayo ni philo lenye maana ya upendo na sofia linalomaanisha hekima na kutafuta ukweli wa jambo kwa njia ya kutafakari. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya filosofia duniani, Clouds TV imezungumza na kaimu mkuu wa chuo cha diplomasia nchini, Dr. Bernard Achiula, ambaye ameeleza umuhimu wa filosofia katika maendeleo ya nchi pamoja na dunia kwa ujumla.
Kwanza mfumo wetu wa demokrasia unajua neno la Kigiriki kwa ajili ya utawala wa watu wengi, kwa hivi demos krasia ni jina la Kigiriki, kwa hiyo ndio tufanyika na mfumo wetu ambao tumeletewa na wakoloni, ndio unatusaidia mpaka leo. Na vile vile unakumbuka Mwalimu Nyerere, ile falsafa yake ya ujamaa. Watu wanasema ni falsafa ya ujamaa. Ukisoma sana kitabu chake Ujamaa na Kujitegemea, unaona jinsi alivyoweka falsafa yake mle ndani, misingi ya jumuiya Tanzania iwe namna gani, tuwe na watu aina gani kuhusu maendeleo yetu.
Amesema falsafa au filosofia imejikita katika maeneo mengi ambayo yanatoa mchango mkubwa katika mifumo mbalimbali ya kimaisha ikiwemo demokrasia, elimu na uchumi.
Watu wengi walianzisha vitabu vingine vya uchumi wa kwanza vilikuwa ni vya philosophy, na mara nyingi philosophy inapatana sana na uchumi kwa sababu ni inahusisha nafasi ya binadamu katika kujenga uchumi, nafasi, namna ya kugawana mali.
Na baadaye Dr. Achiula akatoa ushauri kwa serikali juu ya uanzishaji wa masomo ya falsafa katika vyuo mbalimbali nchini.
Ni kitu cha kufikiria sana kwamba walau tungeweza wanafunzi wetu labda kama sio sekondari, kwenye vyuo vikuu kuwa na somo la falsafa, yani ya jumuiya. Najua Dar es Salaam wanafundisha falsafa, lakini ningependa kuona kwamba tunafanya zaidi ya hapo ili tuwe na sisi falsafa wetu.
Katika lugha ya kila siku, neno falsafa mara nyingi linachukuliwa kutaja jumla ya mafundisho au imani ya mtu au kundi la watu, kwa mfano falsafa ya chama fulani, falsafa ya maisha yangu na kadhalika.